Huo Bwana anapanga mazuri kwako. Na wakati mwingi, wakati ambapo unapitia changamoto fulani, watu wengi huwa wanaona kana kwamba Mungu hayuko. Watu wengi huwa wanakata tamaa. Watu wengi huwa wanaona kana kwamba wamesahaulika. Lakini kuna mambo ambayo Mungu huwa anatakanga kufundisha watu wake. Na Mungu anapofundisha watu wake, huwa anafundishanga kama vile mwalimu anafundisha wanafunzi. Kuna wakati ambapo inabidi mwalimu atandike mtoto ili mtoto aache mzaha katika shule. Na kuna wakati ambapo mwalimu anachukua kiboko anamtandika kabisa. So mtoto anasikia uchungu na anasoma na anamaliza shule na anakuwa mtu mzuri kesho. Na pia Mungu naye kuna vile anaweza kutuadhibu. Yeye hata aweza kuchukua kiboko atutandike, lakini kiboko yake ionekanangi. So utajikuta in life ndio hapo utakutana na hizo viboko. Utaona mambo fulani haiendi. Utaona kuna mambo ambayo yanakwama. So unakuta hapo ndipo Mungu anatufundishia hapo. Na ningependa niombe ili nikaweze kuingia kwa neno na tukaweze kubarikiwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza, ninakuabudu. Nakabidhi neno hili mikononi mwako. Tunapoenda kushiriki, Bwana, ukapate kunena nasi. Jina lako liabudiwe na jina lako litukuzwe. Nabariki watazamaji wangu na wasikilizaji wangu, Baba wa mbinguni, katika ibada hii. Utukuke na hata uhimidiwe. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Amen. Basi katika ibada hii, yule ambaye anakuhubiria siku ya leo ama host wako siku ya leo ni Apostle Daniel GM. Kanisa ninahudumu ni Maximum Healing Outreach Ministry. Na Bwana amenibariki na jamii. Na zaidi ya yote Bwana ameniita kumtumikia kwa neema hii ya ukombozi, uponyaji na unabii. Na katika hiyo yote ninamshukuru Mungu. Basi siku ya leo nataka kufundisha mtu. Na kile ambacho nataka kufundisha mtu ni pale vile unaona hapo kwa screen yako ya kwamba believing the power of prayer. Believing the power of prayer. Kuamini nguvu ya maombi. Maana katika neno la Mungu limeandikwa kwa ajili yetu sisi. Na tunapoandikiwa hili neno mpaka tulifanyishe kazi ili lifanye kazi kwetu. Haliwezi tu likaamka tu ikaingia kwa kwetu pasipo sisi wenyewe kuchukua jukumu la kuweza kufanyisha neno hilo kazi ili likaweze kufanya kazi kwetu. Kwa hivyo ninatamani kwamba Bwana ataweza kutusaidia na ataweza kutuinua kwa sababu ya siku hii ya leo, na Bwana akaweze kutunenea na akaweze kutubariki. Na tamani kwamba tukaweze kuingia kwenye hiyo neno. Basi naomba unipe dakika moja, alafu kisha nitarejea tupate kufundishana. It's okay, now I'm back. Kuna jambo ambalo nilikuwa nashughulikia, wapendwa. So tunapoingia katika neno lile la Mwenyezi Mungu katika Matendo ya Mtume bale 12 na tuanzie ule mstari wake ni wa kwanza pale mpaka pale 16. Matendo ya Mtume 12 kuanzia pale mstari wa kwanza mpaka 16. I'm talking about believing the power of prayer. But Biblia inasema karibu wakati huo Mfalme Herode alianza kuwatesa. Narudia. Karibu wakati huo Mfalme Herode alianza kuwatesa baadhi ya Wakristo. Aliamua kwa upanga Yakobo, alimuua kwa upanga Yakobo ndugu yake Yohane. Alipoona kuwa kitendo hicho kilipendeza Wayahudi, aliendelea kumkamata Petro. Hiyo ilifanyika wakati wa usiku ya mikate isiyotiwa chachu. Verse number 4. Baadhi ya kutiwa nguvuni, Petro alifungwa gerezani, akawekwa chini ya ulinzi wa vikundi vinne vya askari waine waine. Herode akasudia kumtoa hadharani baada ya sikukuu ya Pasaka. Basi Petro alipokuwa gerezani, kanisa lilikuwa likimuombea kwa Mungu kwa moyo. Usiku kabla ya siku ile ambayo Herode angemtoa Petro hadharani, Petro alikuwa amelala kati ya askari wawili. Alikuwa amefungwa minyororo miwili na walinzi walikuwa wanalinda lango la gereza. Ghafla malaika wa Bwana akasimama karibu naye na mwanga ukaanza kile kijumba ukang'aa, ukaangaza kile kijumba cha gereza. Malaika akamgusa ubavuni akamwamsha akasema, "Ondoka upesi." Mara hiyo minyororo iliyomfunga mikononi ikakatika na kuanguka chini. Malaika akamwambia, "Jifunge mshipi wako, vaa viatu vyako." Ukafanye hivyo. Kisha huyo malaika akamwambia, "Vaa koti lako unifuate." Petro akamfuata nje, lakini hakujua kama huyo aliyemfanya huyo malaika alikuwa ya kweli. Alidhani alikuwa anaota ndoto. Walipopita kituo cha kwanza cha ulinzi, cha pili, halafu wakafika kwenye mlango wa chuma wa kuingia mjini. Huo mlango ukafunguka mwenyewe, nao wakatoka nje. Wakawa wanatembea katika barabara moja, na mara yule malaika akamwacha Petro peke yake. Verse number 11. Hapo ndipo Petro akatambua yaliyotokea, akasema, "Sasa najua hakika kwamba Bwana amemtuma malaika wake akaniokoe mikononi mwa Herode na kutoka katika mambo yale yote watu wa Israeli waliotazamia." Alipotambua hivyo, alikwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Maria mama yake Yohane aliyeitwa Marko. Humo watu wengi walikuwa wamekusanyika wakisali. Petro alipiga hodi kwenye mlango wa nje, na mtumishi mmoja msichana aitwaye Roda akaenda mlangoni kuitikia. Huyo msichana alitambua sauti ya Petro akafurahia mno. Hata baada ya kufungua ule mlango akakimbia ndani ya kuambia kwamba Petro alikuwa amesimama nje langoni. Verse 10, verse 15. Wakamwambia yule msichana, "Una uwazimu." Lakini yeye akasisitiza kwamba alikuwa kweli. Nao wakamwambia, "Huyo ni malaika wake." Verse number 16. Wakati huo Petro alikuwa anaendelea kupiga hodi. Mwishowe walifungua mlango wakamwona, wakasangaa. I'm talking about believing the power of prayer. Basi neno hili mpendwa linatuelekesha katika kipindi hiki The Voice of Altar, na katika neno hili la siku ya leo kuhusu kuamini nguvu ya maombi. Kwa nini watu wengi huwa hawaendi katika masaa ya maombi? Kwa nini watu wengi hawafungi wakiomba? Kwa nini watu wengi hawajitolei katika kuomba? Ni kwa sababu ya kwamba one, they don't believe the power In prayer. They don't believe the power inside in prayer. Lakini maandiko yanasema ya kwamba huyu mtumishi wa Bwana Petro alikuwa katika gereza na kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Herode. Na nimekuja kuona kwamba haya mambo hata unakuta kwamba the president of in Africa wanafanya si mambo ambayo ni geni, ni mambo yalikuweko katika Biblia. Hii unakuta mtu anakamatwa from nowhere, anapelekwa gerezani, hata anaandikiwa makosa si hiyo, na hata anaweza akafungwa gereza makosa si yake, kwa sababu president ameamuru. President anaweza akaamuru. Sasa Herode naye alikuwa ni president katika mji ule wa Wayahudi. Na alipokamata Petro, maana kwanza tunasikia Biblia inasema ya kwamba kwanza aliua mtu kupitia upanga, John the Baptist. Alimkata kichwa. Na alipomuua huyo mtu wa Mungu, sasa Wayahudi wakafurahia kwa sababu ya kitendo hicho ya kwamba amepata kuua. Sasa wakati ambapo Herode alipoweza kuona ya kwamba hilo jambo limependeza Wayahudi, alizidi kuangamiza kanisa, alizidi kutesa kanisa, alizidi kukandamisha kanisa. Na ndio unakuta kwamba leo hii unaweza kuta rais ama kiongozi yeyote ule akipata chance ya kukandamisha watu, anaweza kuwakandamisha kwa kweli. Anaweza akafanya anything so long as aweze kukandamisha hao. Bora kuna watu ambao wanampigia magoti. I wish tungepata mtu ambao arudi kuwa katika mahakama makuu kama Maraga. Ama yule alikuwa anaitwa Mutunga. Hakuna watu walifanya kazi kama hiyo, kama ya kuamua vitu za kueleweka kama hao watu wawili. I wish tungepata watu kama hao. Basi wakati Herode alipoona ya kwamba hao watu wamefurahia kwa sababu ya mateso wanaotesa wa Kristo, aliendelea kuwatesa. Akachukua hatua ya kukamata Petro na akamuweka gerezani. Maandiko yanasema ya kwamba alipomweka gerezani, basi ikawa mahali pale Petro akawa anaomba gerezani. Na pale katika gereza basi pia kuna watu ambao walikuwa wanaombea Petro akiwa katika ndani ya gereza. Leo hii sijui kama kuna mtu ambaye wakati ambapo anasikia kuna Mkristo amekamatwa, anaweza akakaa akiomba ni kwa sababu ya huyo Mkristo ametekwa nyara. Sijui kama leo kuna mtu anaweza akasimama wakati ambapo amesikia kwamba pastor amekamatwa. Sijui kama leo kuna mtu ambaye anaweza akaomba ni kwa sababu kuna jirani yake amekamatwa. Sijui kama leo kuna mtu ambaye anaweza akaamua kufunga kwa sababu ya mtoto wa fulani. Lakini maandiko yanasema kwamba hao watu walikuwa naomba ni kwa sababu ya Petro yuko gerezani. Na Petro hakuwa ni mtu ambaye ni wa familia yao. Lakini hao watu walikuwa wanakesha wakiomba. But leo hii watu wamekuwa mpaka wanafiki katika maombi. Lakini mtu yale maombi anaomba ni maombi ya kumsaidia yeye, ni maombi ya watoto wake, ni maombi ya ndoa yake, ni maombi ya huduma wake, ni maombi ya jamii yao. Lakini hawezi akachukua nafasi ya kuomba hata ni kwa ajili ya taifa la Kenya. Nilikuwa najaribu kutafakari nikaona ni vizuri tukaweze kuomba hata ni kwa ajili ya mashule siku ya leo. Na nyinyi walimu mruhusu wachungaji wa deliverance wakuje katika makanisa wakaweze kuombea watoto wenu, wakapate kufungua watoto. Maana wengine wameingishwa kwa Freemason, wengine wameingia kwa devil worshippers. Hao watoto mnawaona shule. Nimeiombea mtoto wa miaka 10 na miaka 7 na anatumika na Freemason, amefunga ndoa yao ya mama yake na baba yake. Amefunga mama yake hawezi pata mtoto mwingine, amefunga baba yake hawezi pata kazi, na ni mtoto wake na ako na miaka 7. Basi haya mambo ambayo mnaona ya katika mashule yanakuwa katika mambo shule zinachomeka kila wakati. This is not normal. Hakuna mtoto ambaye anaweza akaamka tu na akaenda akasoma akachoma shule. Watoto wanaenda shule kusoma, si kuchoma shule. Lakini unapoona hayo visa ambao zinaendelea, hao wengine tayari walikamatwa, wale wa utumishi wako gerezani. Lakini unaangalia unaona yale ambayo yalifanyika pale shule ile ya juzi, watoto wanakataa mwalimu, wanapigana na walimu. Unakuta watoto wanaamka tu wanachoma shule. Hayo mambo si mambo ya kuona kawaida.
Ni mambo ambayo tunafaa kuamka kuomba kwa ajili ya watoto shuleni. Wazazi waamke, waombee watoto wao katika shule. Ombea mtoto wako anapoenda shule. Walimu, chukueni nafasi ya kuombea hao watoto. Wacha kuwafundisha tu kuwafundisha. Basi kuna jukumu pia ya kiroho. Leta hata mchungaji ambaye anaweza akafanyia mtoto deliverance. Hao watoto wakapasa kutolewa katika miungu ambao wameingia. Wengine wameingishwa kwa hiyo ufalme kupitia simu. Wengine wameingishwa kwa hiyo ufalme kupitia hata katika mambo ya urafiki. Nimeiombea msichana mmoja alianza kuanguka katika shule. Na kuanguka kwake kuna mwanafunzi mwenzake alitaka kumintroduce katika homosexuality, lesbianism. Sasa alipo muintroduce yule mtoto akawa anakataa, na katika ile kukataa basi akampeleka kwa lazima, maana alichukua fasi lake, na hapo ndipo alimuingishia katika hiyo mambo ya lesbianism. Na huyo mtoto akaanza kuanguka na ajui anaanguka nini, na anapoanguka anaanza kulala na wasichana wengine, mpaka wakati ambapo mama yake alitambua hiyo siri akamleta katika madhabahu. Lakini kuna wazazi ambao hawafuatilii watoto wao. Kuna wazazi ambao hawana time na watoto wao. Basi nyinyi kama walimu mko na watoto shule, maana zinapochomwa hasara inakuwa kwa walimu na inakuwa hasara kwa watoto pamoja na wazazi. Basi tuchukue jukumu sisi wote tukapate kuomba ni kwa ajili ya shule. Ruhusu wachungaji wa deliverance wakuja katika mashule, hata kama ni mara moja kwa mwezi. Turuhusu tukuje tufungue mtoto mmoja tu, huyu ambaye anakuwa ni agent kwa kuingisha wengine. Lakini kama mtaendelea kuassume, basi shule zitaendelea kuchomeka tu. Mtaendelea kulaumu hao watoto, mtawafunga jela na mtafunga na mtafunga na bado mnasikia tu zimechomeka. Mambo mengine ni mambo ya rohoni, hayahitaji mwili, yanahitaji watu ambao wanaweza wakaangalia katika ulimwengu wa kiroho. Nilisema hapa nimeona mambo ya soko zikichomeka. Nilisema hapa nimeona shule zikichomeka. Haya mambo ambayo naye yaona ni mambo ambayo niliyotabiri mwaka huu 2026. Hakuna kitu kigeni hapa mimi kwangu kinanistua, because God has already spoken about that. Hakuna jambo geni hapa linaonekana. Hata maguni mnawaona katika taifa la Kenya. Haya ni mambo ambayo Mungu alikuwa amenena na niliwaambia hapa live katika television. Si kwamba ati sikuwaambia, nilisema. Haya yote niliyasema. Na ukitaka kuamini basi angalia wale watu ambao wako katika chama cha ODM waliingia katika UDA. Kama unataka kuamini Mungu ananitumia, basi watch and see. Wakati tunapoenda kuingia katika election, kuna wale ambayo hawatakuwa katika UDA. Wait and see if I'm a true man of God. Wale watu walitoka ODM wakaingia UDA. Kuna wale wanajiezea Ruto hapo na Ruto haelewi, na maana yeye hataki kusikiza wanabii, ataelewa na nani? Lakini wacha nikwambie hii for free. Basi uongoje uone. Kuna watu wataondoka, wanamchezea hapo. Wakati watafika 2027, hii mwaka tunaingia, utaona vile wana resign. Utaona vile wataresign. Kuna wale wataresign na sitawataja because niko hewani na sijaambiwa nitaje. Lakini nimesema uongoje hapo. Believing the power in prayer. Wakati ambapo unapoamini katika maombi, maandiko yanasema kwamba basi Petro akiwa katika gereza, maandiko yanasema akiwa katika ile gereza, basi hapo ndipo walikaa wakiwa wanamuombea. Walikuwa wanamuombea katika gereza. Walikuwa wanaomba akiwa gerezani. Na maandiko yanasema ya kwamba basi siku ile ambao Herode alikuwa amepanga ya kwamba siku ya Pasaka, hapo ndipo Petro hatatolewa na ili akapate kuuawa. Lakini maandiko yanasema ya kwamba wakati siku hiyo ilikuwa inakaribia, basi malaika akaja usiku. Na alipokuja usiku, basi ile mwangaza ikang'aa katika ile nyumba mahali Petro alikuwa amefungwa gerezani. Na ukumbuka amefungwa minyororo, na bado katika hiyo minyororo basi pia kuko na maaskari. Bale gereza zile za kina Petro kulikuwa ni mbao imepigwa, halafu imetopolewa mashimo. Sasa wakati mtu anapoingishwa hiyo gereza, anaingishwa hapo, kisha anafungiwa mikono hapo. Kwa hivyo hakuna vile anaweza akajitoa hapo. Sasa hapo ndipo Petro alikuwa.
Na wakati ambapo malaika alipokuja, basi akamgusa pafu, upafu wake akamguza. Alipomguza, maandiko yanasema ya kwamba akamwambia Petro, amka. Na Petro akaamka, lakini akiwa anaona kana kwamba ni ndoto. Na maandiko yanasema ya kwamba alipokuwa katika ile kuamka, minyororo ikaanguka kwa mikono yake. Kisha yule malaika akamwambia, sasa vaa viatu vyako. Na Petro akaamka akavaa viatu vyake. Alipovaa viatu akamwambia, sasa vaa koti yako. Naye kisha akarudi akavaa koti lake, akamwambia sasa njoo nifuate. Akamfuata. Petro yeye kwake anaona it's like in a dream, lakini ilikuwa the reality. Na akatoka geti ya kwanza, ya pili, na akatoka ya tatu na ya nne. Alipofika katika ile lango kuu akatoka la nne. Basi hapo ndipo wakaanza kutembea pamoja na yule malaika. Na walipokuwa wanatembea na yule malaika, basi hapo ndipo walipofika hapo kwa njia, basi malaika akapotea ghafla na Petro akabaki akiwa peke yake. Hapo ndipo aligundua ya kwamba yale mambo yalikuwa ni ya ukweli. Lakini Petro mpendwa, ile siri ambayo tunajifundisha siku ya leo ni kwamba aliamini nguvu iliyo kwa maombi. Nguvu iliyo kwa maombi. Kuna mambo ambayo unahitaji ukapate kuomba, hata kama unaona kana kwamba ni mabaya, basi unahitaji uendelee kuomba. Wakati ambapo unajua unavaa mtu wa Mungu, hata wakati ambapo umekwama, unaomba ukiwa umekwama. Wakati hata umekufiwa, omba ukiwa umekufiwa. Wakati hata ndoa imevunjika, omba. Usiache kuomba kwa sababu ndoa imevunjika. Usiache kuomba kwa sababu kuna mtu wa kwenu amewaacha. Usiache kuomba kwa sababu kuna nyumba imefungwa. Usiache kuomba ni kwa sababu umekosa chakula. Usiache kuomba kwa sababu umekosa mavazi. Apostle Daniel anayekuhubiria leo alikuwa na trouser moja ya navy blue. Sitasahau hiyo trouser. I wish ningekuwa nao niweke mpaka leo. I wish ingekuwa. Nilikuwa navaa hiyo navy blue trouser na ikawa imegeuka mpaka imeparara. Ilikuwa imeparara kabisa hiyo trouser. Lakini hiyo ndio nilikuwa nao, nilikuwa naita Sunday best. Maana sikuwa na ingine. Sikuwa na ingine. Na hiyo trouser nakumbuka ilikuwa ni ya shule. So unaweza imagine nimesoma nayo na ndio ninarudi kuvaa nayo katika kutembea katika dunia hii. Lakini katika hayo yote sikuacha kuomba. Katika hayo yote sikuacha kumtumikia Mungu. Katika hayo yote sikuacha kumtafuta Mungu. Nilitafuta Mungu siku moja, ninatoka kanisani nafika kwangu nyumba isawekwa badro. Na hiyo nyumba nilikuwa nalipa shilingi 800. Shilingi 800. Narok pale kunaitwa Nyawera. Nilikuwa nakaa hapo. 800 nani? Na sasa hiyo nimehubiri lakini nafungiwa nyumba huko. Lakini sikuacha kuomba kwa sababu ya hiyo. There is a day nyumba yangu imefungwa. Na sasa hiyo niko kanisani na paka pulpit rangi. You can imagine, nimelipa hiyo gharama yote, lakini Mungu anaruhusu nyumba ifungwe. Lakini sikuacha kuomba, maana imaanishi wakati ambapo unapitia katika mapito, hapo ni wakati wako wa kuacha kuomba mpendwa. Ni wakati wako Mungu anakukumbusha ya kwamba ni wakati wa kuniita. Wakati hawa wanafunzi wa Yesu walipokuwa katika ziwa na ziwa lao basi likaanza kuzama, hawakuacha kuomba. Waliita Yesu, wakamuita Yesu, wakamuuliza Yesu, unafikiriaje? Na hapa tunaangamia. Mbona wewe hata ujali tunaangamia? Waliita Yesu. Na hapo Yesu akaamka na akatuliza yale mawimbi. Basi mpendo, nielewe ya kwamba wakati ambapo mashua yako yanapozama, basi ni wakati wako wa kuamka na ukapate kumuita Yesu. Ni wakati wa kuamka ukapate kumuita Jehova. Ni kwa sababu ya kwamba wakati mashua yanazama, hapo ni wakati wako wa kuitana. Lakini watu wengi wakati ambapo mambo inaharibika wanakufanga moyo kuomba. Mwingine hata anaweza kusema mimi hata sioni haja ya kuomba. Na ndio naona unapaki katika hiyo situation for a long time. Unapaki hapo katika muda huo wote. Na Mungu alikuwa anataka uamke uombe. Alikuwa anataka katika hiyo mambo ambayo unapitia akutengenezea hapo, uombe hapo. Maana wengine ukipata kukula vizuri, wengine ukipata ndoa yako ni mzuri, wengine ukipata kazi yako ni mzuri, basi hakuna saa utakumbuka kuomba. Lakini wakati ambapo utapitia changamoto, hiyo changamoto inakuambia remember to pray. Believe the power of prayer. Paulo anatoka gerezani, ndio huyo. Anaenda akafika kwake.
Na alipofika pale kusanyiko walikuwa wamekusanyika, walikuwa wanaomba. Maandiko yanasema Petro akapisha mlango, na alipopisha mlango, maandiko yanasema katika ile kupisha mlango, basi ikakuwa ya kwamba kulikuwa na msichana pale ndani alikuwa anaitwa Roda. Na yule Roda akasikia kuna mlango unabishwa, basi akakimbia kwenda kuangalia. Na alipoenda, nafikiria aliweka sikio lake kwa mlango, kwa kufikiria kwangu hiyo, akaweka sikio lake kwa mlango, maana angefungua kwa sababu ni labda ilikuwa usiku. Lakini akasikia sauti ni ya Petro, maana hakutoka na hakufungua, ni sauti alisikia. Waliosema kwamba aliposikia sauti akakimbia mle ndani. Alipokimbia pale ndani akasema Petro ako kwa mlango. Wale watu wakamwambia wewe uko na uasi mwingi sana. Petro ametoka wapi? Na Petro ako gerezani. So those people, even they were praying, but they were not believing the power in prayer. They were not believing. Na ndio maana kuna watu ambao wanaomba lakini hawaamini nguvu ya maombi. Because wakati ambapo Petro anapofika pale langoni na yule msichana anakimbia anawaambia Petro ako kwa mlango, wanamwambia wewe acha wasimu wako. Petro anatoka wapi? Lakini yule msichana akaendelea kusisitiza ya kwamba Petro yuko mlangoni. Na hapo ndipo yule msichana basi akafungua mlango. Na walipofungua mlango wakakuta kweli ni ukweli ni kwamba ni Petro. But so when you believe, my brother, the power in prayer, you can pray without ceasing. Utaomba bila kukoma. Kwa nini watu huomba na wanakwama? Kwa nini watu wanaomba na wanaacha kuomba? Ni kwa sababu ya kwamba they don't believe the power in prayer. Wakati uko mgonjwa, omba ukiwa mgonjwa. Siku moja nilikuwa natazama clip moja pale katika TikTok. Nikaona kuna mama mmoja alikuwa anafanyiwa operation, anaimba worship hapo na daktari. Nilipenda hiyo clip sana. Sikuona hata ile ugonjwa ya ule mama, lakini nilipenda hapo, yani licha kwamba ni mgonjwa na ako theater, ana worship katika operation. Unajua operation, hakuna operation tamu. Hakuna operation unapigwanga makofi. Operation yote ni uchungu mno. Ni uchungu sana. Lakini huyu mama anaongojea kufanyiwa operation ya theater room, lakini hapo ana worship. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinafaa kukusuiria mpendwa katika maombi. Hakuna chochote kinafaa kukusuiria. Nimekuambia hapa mara nyingi sana. Mimi nimefungiwa nyumba na ninaomba nikiwa nje, ninalala nje. Na ujue Nairobi kulala nje ni very risk, lakini nalala hapo na nalala kwa karabati. Mimi nimelala kwa karabati, unaniona hapo. Lakini sikuacha kuomba. I remember nilikuwa naamkanga saa 9 ninaomba. Na unajua hapo hakuna usingizi, ama kwa karabati kuna usingizi? Siku moja kwanza mvua imenyesha imenikuta hapo. Na unajua maji yote yanakujanga kwa karabati, hakuna maji inakuanga juu, inapitanga kwa karabati. Sasa imenikuta hapo, ilinitoa hapo mbio. Nilikaa hapo nje. Wale mko Ruiru mnajua pale kunaitwa Sirota, ukielekea Njiru hapo. Basi nilikuwa hapo Sirota hapo. Nimekaa hapo kwa hiyo karabati hapo. Nimekaa kwa hizo program hapo mpaka asubuhi. Life is not easy the way you think. But I was praying, yet I was passing that through challenges. Sikuacha kuomba mpendwa. Sikuacha kuomba. Mpaka leo sijaiacha kuomba mimi. Maana unaposikia kwamba umekosa maombi, mpendwa, uko katika very risk. Uko in high risk. Ile wanasemanga high risk. Because every kind of devil itakuelekea wewe kwa sababu ya kuomba au uombi. Prayer is protection. Prayer. Prayer, my brother, is a big, what we call weapon. Kama una hiyo silaha ya maombi, hauwezi maisha haya. Maombi ndiyo yatalinda ndoa yako. Maombi ndiyo yatalinda watoto wako. Maombi ndiyo yatalinda kazi yako. Maombi ndiyo yatalinda maisha yako. Unajua wakati mwingi unaona katika magari ya tunayosafiri nayo, Wengine si watu wa Mungu, wengine ni madevil worshippers wenye hiyo magari tu, wengine. Lakini sisi kama wana abiria tunapoingia kwa hizo magari, tukiona pastor akiingia kwa hiyo gari, tunamuonanga ni sadaka yetu anataka. Sasa ukikufia njiani, sadaka hiyo utaitoa? Haya, ukikufia njiani, hiyo sadaka umekataa kuitoa, itakusaidia nini? Na umekufia njiani? Unless ikusaidie kununua jeneza. Na labda hata itanunua jeneza. Wale watu watakuja hapo, watachukua mili, wataenda nazo. Lakini tunapoona wale wachungaji wanaoingia kwa magari, wale watu si kukosa kazi. Wale watu ni Mungu amewaita hapo waombe hizo magari. But ukweli ni kwamba tunawaignore na tunawadharau wale watu wa mapastors wanaingia kwa magari. Nimeisikia mmoja akisema nikiwa kwa hiyo gari, unajua mimi nikiingia kwa gari, mimi huwa sihubiringi. Kila mtu akona neema yake. So mimi niliingia tu kama abiria wa kawaida. Sasa nikivaa hivi utajua mimi ni pastor? Huwezi jua. So mimi nikaingia nikakaa nyuma. Ipo kaa hapo, kuna pastor aliingia akaanza kuhubiri. Na yeye sijui alijua ati mimi ni pastor, maana si mtu nilikuwa najua na yeye anijui, lakini akaniambia, "Wewe macho ine wewe. Bwana asifiwe sana." Nikamwambia amen. Kaniambia, "Wewe ni nabii." Nikamwambia, "Kwanza umaliza kuhubiri, tutaongea hiyo mambo ingine." Lakini nasema nini? Nikasikia mmoja hapa akisema, "Ah, achana na hawa mapasta nao. Najua mapasta wanakuanga hawataki kufanya kazi. Kazi yao ni wakuja hapa tuwapee sadaka 100 100 ama 50. Wewe si lazima utoe. But hawa watu wanaingia kwa gari, wasikilize na wacha waombe, kwa sababu hiyo ndio hayo maombi ndio yatawafikisha kule mnaenda. Msiwadharau hao wachungaji wanaingia kwa magari. Sisemi hivyo kwa sababu mimi ninahubiri kwa magari. Sihubiringi mimi kwa magari. Lakini kuna wachungaji wanaingia kwa magari wanahubiri. Hiyo neema hii ndio wako nayo. Waache wahubiri, waache wakitoa sadaka, wakisema sadaka, toa kama uko nayo. Na kama unajisikia kutoa. Na ukisikia huwezi toa sadaka yako, wewe achana nayo, wewe kaa na hiyo sadaka yako. Si hiyo sadaka yako itakulinda mpaka ufike, basi wewe kaa nayo. Anyway, naongea kuhusu nguvu ya maombi. Wakati unaamini nguvu ya maombi, Petro aliomba na wale watu walikuwa pamoja na Petro pale, hata kama walikuwa hawako gerezani, walikuwa wanamuombea pale walikuwa. Walikuwa wanamuombea. Na walipokuwa wanamuombea, walikuwa wanamuombea, walikuwa wanamuombea. Unajua mimi kuna kitu moja inakuanga kwangu. Mimi siamini kushindwa. Hiyo sijaiamini. Sijaiamini, maana hata wakati kabla sijaokoka, mimi sikuwa naamini kushindwa vita. Kwa hivyo hata vita za kiroho huwa siamini kushindwa. Siamini kushindwa. Unaweza kuta labda my wife kuna mambo ambayo unakuta anaona tunapitia, anaweza akaniambia, "Hii daddy, na hii mambo sasa itakuwa aje?" Hata ananisangaanga saa zingine. Maana mimi namwambia hata kwani kuna shida gani? Ati kwa ujali hiyo, namwambia mimi hata sioni kitu hapo. Na ukweli ni kwamba Mungu hufanya njia. Mungu hufanya njia. There is a time nilipewa notes ya kwa manyumba na nikapewa 1 week mahali fulani. Na ile nyumba nilipopewa 1 week, sasa tunafaa tuhame na hatuna pesa na lazima tuhame. He, sasa mimi pastor akakuja akaniuliza, who is my wife Elizabeth. Kaniambia, sasa tumepewa hii wiki moja na leo ni Tuesday na tunafaa tutoke by Sunday. Sasa tutafanya nini? Nikamwambia Mungu wako na anajua. Sasa sina kazi, hayuko kazi, na ndio tumetoka all the way from Mombasa, so ni wageni, hata hatujui kazi tutaenda wapi, kanisa ndio hiyo hatuna, so tutafanya aje? Mimi nikamwambia Mungu wako na tuna yule tunamtumikia anajua, na tunapata pesa tutahama. Sasa yeye anapiga hesabu, hiyo pesa yote itatoka wapi? Nikamwambia pesa ziko. Sasa siku moja mimi nikiwa nimekaa, zimebaki siku 4. Na hiyo siku 4 nimesaa katiwa stima. Sasa ninakaa bila stima. Mtoto akitoka shule anafanya homework mapema ili kabla giza haijaingia. So tukiwa pale, yule landlord alikuwa mama, akanipigia simu akaniambia, What I need, I need my house vacancy. I've never forget that. I need my house vacancy. Na sina njia ya kutoka na sijui nitaenda aje, but I believe in prayers. Mama mmoja kutoka Nairobi, hata sijui yako wapi, siwezi kukuambia kutoka hapo huyo mama alienda aje. Sina namba yake na yeye hajanipigia tena. Maana alinitumia pesa kupitia Equity Bank na akanipigia na hiyo line ya Equity na hakurudi kunipigia na hiyo line ingi tena. Sasa aliponitumia ile pesa, by the way, alinitumia kwa ile pesa nilikuwa nahitaji, ilipaki 1,000 peke yake itoshe. Akanipigia akaniambia, "Pastor, umepata pesa nimekutumia?" Nikamwambia nimepata, lakini hata sijui ni nani. Kaniambia mimi nimekaa hapa nikasikia nitoe sadaka kwako. Na ujue si mshirika wangu, mimi sijai muombea. Sijui kama alinisikia nikihubiri hapa, sijui. Akaniambia nimesikia tu hiyo sadaka nikuwekee. Nikamwambia sawa, ubarikiwe na kile ulikuwa unataka Mungu na akutendee. Na hata sikumuombea, mimi nimwambia tu Mungu na akutendee. Akaniambia amen. Tukamalizana hivyo na hakurudi kuniongelesha tena, na kutoka siku hiyo mimi sijaiona simu yake tena. Na mimi simu yake ingiangi kwake. So hapo ndipo Mungu akafanya njia. Ile deadline ilikuwa nimepewa, Mungu akaachilia neema. My wife akakuja akaniuliza, "Kwani unamjua mwenye alikutumia pesa?" Nikamwambia mimi sijui, lakini nimetumiwa. So Mungu anafanya kulingana na vile tunavyoona na vile tunapoamini. So many people, they don't believe the power of prayer, and that's why they get tired to pray. Hata kama umeomba umekosa kazi, omba tena. Hata kama umeomba uolewe, uolewi, omba tena. Hata kama unaomba uoe na uoi, omba tena. Hata kama unaomba upone hauponi, omba tena. Hata kama unaomba upate mtoto haupati, omba tena. Hata kama unaomba uanze huduma na uanzi, omba tena. Hello? Pray when you believe the power of prayer, my brother. Amini katika nguvu ya maombi. Hata kama kuna jambo ambalo unaombea na unaona kana kwamba hilo jambo unaloliombea bado halitimii, bado hujibiwi, continue, continue prayer. Wakati mama anapojifungua, hata kama mtoto atatoa tu kichwa na aache hapo na asemi atoke, mama hata achilia mpaka mtoto atoke. So you need to push until you succeed what you need, my brother. Lazima uendelee kusukuma mpaka upate. Sukuma katika maombi bila kuchoka. Siku inakuja tu utashangaa, unauliza, hii maombi nilikuwa naomba kumbe nimejibiwa. Unajua kuna maombi ambayo tunaombanga halafu inawekwa kwa anga, inawekwa akiba, na hiyo hatujibiwi za hiyo, lakini inakaa hapo, inakaa hapo, inakaa kama ile masomo ya zamani. Ulikuwa unafanya term 1 inarekodiwa, term 2 inarekodiwa, term 3, hiyo ndio mimi nilisoma. Term 3 inarekodiwa. Sasa katika term 3 inawekwa all average from term 1 to term 3. Sasa ndio unawekewa, unathibitishwa kama unaenda another darasa ama uendi. Hivyo ndivyo tulikuwa tunafanyiwa. So naye Mungu kuna mahali ambapo anachukua maombi mengine, anaona hii si ya sahi, anaiweka mahali. Anaiangalia, anaona hii si ya sahi, anaiweka mahali. Sasa kuna siku atafanya average. Na hapo anapofanya average utajibiwa yote ikiwa iko combined. Mimi nakwambia hivi, mtu wa Mungu, na uandike chini. Siku moja, one day, one day, one day, one time, nitakuwa na gari kubwa na gari nzuri. Si gari ya kusukuma kwa mlima. Hiyo hata siwezi taka. Hiyo hata naambianga Mungu kila wakati. Hiyo gari ya kusukuma kwa mlima mimi uniondoleange hiyo. Hiyo acha nitembeange kwanza kwa miguu. Mpaka ile siku ambao utanipatia gari mzuri. Sio kagari. Mimi sitaki kagari kaibu aibu. Ati unaenda kanafika kwa mlima kanakwama. Kanatoa moshi mingi. Mimi sitaki gari kama hiyo. Unajua kile unaomba Mungu ndiye anakupatia. Ana hakuwa anaomba watoto 500, alikuwa anaomba katoto. Na alipewa katoto na akalipewa kaume na kanabii. Na wewe omba kile unataka, wacha kuomba vitu zingine. Ati Baba, kwa jina la Yesu nibariki vile unataka. Mwambie unataka ubarikiwe na nini. Unajua watu wengine hata wanaombanga Mungu mpaka Mungu anaangalia anashindwa. Sasa na hawa watu wanaombanga nini? Maana unachanganya maombi mpaka Mungu anashindwa. Sasa Ni nini huyu anataka? Haelewi hata yeye. Lakini unahitaji uwe specific. What do you need from God? Watu wengi wanakosa kupokea kwa Mungu kwa sababu wanaomba na hata hawajui wanaomba nini. Unajua kuna watu wanaomba na hawajui wanaomba nini. Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu unaweza. Wewe ni Mungu unaweza. Sasa unaishi hapo, haumwambia anaweza kufanya nini. So you need to believe the power of prayer. You need to believe the power of prayer. Marko Mtakatifu 11 pale 25. Marko Mtakatifu 11:25. Believe the power of prayer. 25, Marko Mtakatifu pale 11:25 nasema, mnaposimama kusali, wasameheni kila mtu aliyemkosea chochote, ila Baba yenu aliye mbinguni awasamee nyinyi makosa yenu. So wakati ambapo unapoomba, kila ambacho kinachozuilia watu wengi kujibiwa maombi ni machungu katika mioyo yao. Hawajasamea watu. So when you pray, my brother, my sister, ili maombi yako yapate kujibiwa, basi omba kwanza wasamee wenzako waliokosea. Wasamee hao waliokosea. No matter by the way vile walikukosea. Maana wengine wanakosea, unasikia uchungu sana. But wasamee. Ni kama saa hii wale wazazi ambao watoto wao waliuliwa kwa marisasi. Hao wazazi kusamea hao watu inahitaji Mungu aingilie kati. Sasa hivyo ndivyo Mungu anataka uwasamee hivyo. Wasamee kwa hiyo ufanye msamaha wako ndani yako. Na ndio maana nasema mnapoanza kusali, mnaposimama katika kusali, wasamee walio wakosea, ili Baba naye wa mbinguni akapata kuwasamee. Huyu mpendwa, when you believe the power of prayer, also you need to forgive people. You need to forgive those who wrongs you. You need to forgive those who hate you. Hallelujah. Na wakati ambapo unapoomba na unamwambia Mungu, nimewasamea wale watu ambao walikuwa wamenisuiria, wala unajua the moment ambao unakuta umepepa watu, hawa watu wanakuanga kama roadblock kwako katika anga yako. Unakuta wamekuwa wazito kwako. Unajaribu kuomba, unasikia unakumbuka, ai, huyu alinifanyia hivi. Ha, huyu naye alinifanyia hivi. Sasa unakuta ile maombi unatoa kwa ile anga. Lakini wakati ambapo umewasamea watu, unapata kwamba uko na hiyo freedom na breakthrough in prayers. You pray, my brother and my sister. Hakuna kitu ambacho unaomba Mungu akose kujibu. Siku moja nilikuwa niende ushirika mahali na mvua ikaanza kunyesha. Nikamwambia Mungu, hii mvua isimame, maana ni yako na watu wale ni wako na wananiongojea mimi. Kwa hivyo hii mvua isimame, niende kwanza nimalize ibada, nikirudi kwangu ndio inyeshe. Na unajua Mungu alifanya hivyo. Tukafika huko tukakaa 2 hours. Maana nilimwambia Mungu nipatie 2 hours and a half mpaka nifike kwangu. Nikaenda nikamaliza zile ibada, nikarudi kwangu. Nilipofika ile mvua ilinyesha mpaka the following day. Mpaka the following day. Mpaka my wife akaniambia, kwani ulisema upewe 2 hours and a half na hiyo ndio imefanyika hivyo, angalia mvua imenyesha mpaka asubuhi. When you believe the power in prayers. Kuna siku moja nilikuwa nahubiria nje, kwa uwanja. Wewe unaniona hapa unasikia, unaona nikihubiri hapa kwa studio unafikiria ni mzaa. Nimetoka mahali. Ninahubiri kwa uwanja na sina vyombo na sina kanisa, lakini hapo kwa uwanja ndio nimepewa kanyumba kengine kadogo ambaye ni kama kwa ofisi. Sasa siwezi hubiria hapo. Sasa ninatoka nje ninaweka pulpit, napanga viti. Enda kwa YouTube utaona hiyo clip hapo, utashangaa. Napanga hapo na mama naye anakuja ndiye ananisaidia kubeba hiyo pulpit kwa sababu ilikuwa mzito. Sasa tunapeleka hapo nje, tunaweka, tunaanza kuhubiri. Anahubiri asubuhi na hubiri mchana. Saa zingine namwacha hubiri mchana, mimi nihubiri asubuhi. Tunahubiriana, si tuko na washirika, tunahubiriana sisi wenyewe na tunatoa sadaka sisi wenyewe. Sasa hiyo mtoto ni mdogo. Sasa akianza kulia, naambia mama mtembeze tembeze kwanza ili asilete disturbance katika live service. Live service niko katika live service for katika Facebook niko miaka 5 nikihubiri mimi. 5 good years. Hakuna kitu sielewi mambo ya media, kwa TV, kwa radio. But nini hiyo imefanya hiyo yote? I believe the power in prayer. Ndio nipata kuhubiri katika runinga ya Miujiza TV. Mimi nilianza kuhubiri kupitia kuamini in prayers. Nilikuwa naomba Mungu, namwambia Mungu, Mungu si unipatie TV ninaweza kuwa ninahubiri.
Mimi nataka niingie kwa TV, hata mimi nionekane kwa watu. Nilikuwa naambianga Mungu hivyo kila siku. Mama mmoja alikuwa Mokorina akakuja akaniambia, nimekuona kwa TV. Nilikuwa naangalia TV yangu nikaona kama ni wewe ninaona unahubiri hapo. Mungu akaniambia anakupatia hiyo nafasi. Na hapo ndipo mimi nilipata nafasi ya kwanza katika Nisi TV. Nikakuja nikakaa, ndio nilipata nafasi nyingine katika Fire TV. Fire TV iko katika Kenya nzima. Iko katika Kenya nzima Fire TV. Nimehubiri hiyo station. Huyo Apostle Daniel unaona hapa. But this was in prayer. It was in my prayer. Even today I pray. Mimi one day one time utaniona nikihubiri katika Citizen TV. Hii station hii, Citizen unaiona hii? Hii nitahubiri. Hii nitahubiri. Wait and see. Siku moja utakaa hivi kwa nyumba yako unaniona Citizen unashinda, huyu ni yule ama ni mwingine? Na ukiangalia sura unaona ni yeye, ukiangalia mandevu unaona ni mimi. Sasa sitabadilisha, nitakaa hivi ndio ujue ni mimi nilikuwa nakuhubiria na mimi ndio nilikuwa nimekwambia. Lakini ukiona nimevaa miwani because saa zingine navaanga, usiulize mbona naona amevaa miwani. Navaanga saa zingine nikijisikia ikufaa. Amen. So what am I telling you? When you believe the power of prayer, God, my brother and my sister, answer the prayers. Mungu wetu ujibu maombi. Ujibu maombi. Yesterday but one tulikuwa tunakaa na pastor. Tukaanza kuongea. Unajua kuna wakati tunaongeanga. Haya sasa tunaongea mambo, hatuongei mambo ya ndoa yetu, hatuongei mambo ya huduma, tunaongea sasa yale mambo Mungu amefanya. Hatuongei yale Mungu hajafanya sasa. Sasa akaanza kuniambia, na ukweli hapa tumefika. Hapa tumefika. Hatuwezi sema hatujamuona Mungu. Nikamuuliza kwa nini umesema hivyo? Akaniambia imagine Mungu ametufanyia hii, ametufanyia. Akaanza kunihesabia zile vitu Mungu amefanya. Ukweli ni vizuri tuhesabu yale mambo Mungu ametutendea. Unajua watu wengi tunaombanga lakini tunahesabu zile Mungu hajafanya. Na ndio maana tunakufanga moyo. Kuna mahali hapo inahitaji tukaweze kuomba. Tunapoomba tunafika mahali tunakaa chini. Tunaangalia yenyewe Mungu ulitufanyia hii. Mungu ulitufanyia hii. Mungu ulitufanyia hii. Me, I remember when I came from Mombasa. Nilikuwa na nyumba ilikuwa imejaa hivi vitu. Ilikuwa imejaa. Nilikuwa na nyumba ilikuwa imejaa. Lakini the time natoka, nilitoka nikiwa empty. Maana nilikuwa sina fare ya kubeba hizo vitu. Sasa nichukue nibariki watu. Mi nafika mchini Narok, sina chochote, hata kitanda nimeibiwa Mtito one day. Ama conductor nao saa zingine Mungu awasamee. Wameuzia huko Mtito one day na kitanda za hiyo nimepepa, nimesema kuliko niende kulala chini tena ile maisha ya chini. Ah, wacha at least nipepe hii. Wananiibia kwa gari. Mimi nafika ninashuka kwa stage, hakuna kitanda. Napiga simu, kwa nini? Kwani kitanda iko wapi? Ati oh, tumesahau huko Mombasa. Kufuatilia hakuna, kumbe waliuza. Waliuzia njiani na mimi sikujua. Sasa mimi nafika Narok sina anything, yani Mungu hufanya. Wapendwa, Mungu hufanya. Nafika Narok nashindwa sasa tutaanzia wapi? Sasa hiyo hata mimi nakumbuka kuna nilikuja kuelewa ni mzee wa mtaa. Ndiye alinipepea vitu na sikuwa najua. Mimi sikuwa namjua. Mpaka leo hii ananikumbuka yeye. Mpaka leo ananikumbukanga ananiambia, "Eh, jamaa, ule ulitoka Mombasa." Maana sasa hiyo nimekuja hata sasa hiyo mahali ananipepea vitu ninapeleka sijui, maana hata sina pesa ya kwenda kulipa nyumba. Wale nilikuwa nimeambia mnitafutie nyumba na ni wazazi wangu, hawakutafuta. Mimi nafikiria iko, kumbe hawajatafuta. Sasa mimi tunaenda tunaanza kuzunguka. Kuna mama mmoja anaitwa Mamesta. Mungu ambariki huyo mama. Anijui lakini ananitembeza kutafuta, ananitembeza kutafuta nyumba. Na imagine tunatafuta nyumba na hatuna pesa. Tukaenda, lakini I believe the power of prayer. Tunaenda tunatafuta, tunaenda tu, unajua tulipata one bedroom. Na nikamwambia hii nyumba ndio nitaka, hii nyumba ndio nataka. Akaniuliza, hii nyumba ni pesa mingi. Nikamwambia hey, hii ndio nitaka. Na sina pesa, unajua hii mambo ya kiroho saa zingine nahitaji ufara ufara kidogo. Nikamwambia hey, hii ndio nitakaa. Na tukaingia hiyo nyumba. So katika ile muda ambao tumekaa tunaweza sema kuna Mungu juu mbinguni. Yale mambo ambayo Mungu ametutendea.
Hatulali chini tena wapendwa. Mimi saa zingine nakaanga hivi najiulizanga, kwani Mungu umefikiria aje? Yaani unakuta kuna kitu Mungu anakufanyia mpaka hauja qualify kupewa, lakini Mungu anakupatia. Na ndio maana nakwambia kuna nguvu katika maombi, na uamini nguvu katika maombi. Wakati Maisani anataka kuenda shule, because huyo ndiye alikuwa na challenge sana katika kuenda shule, kuanza shule yake. Anataka kuenda shule na sijui watoto wa siku hizi nao wanakaanga aje. Unajua sisi hata hatukuwa tunapenda shule. Tulikuwa tunasukumwa kwenda shule. Lakini hawa wa saa hii ni mache, yani ni very genius. Mtoto ako na 3 years na miezi sijui 5, anakuuliza, anaendea mama yake, anamuuliza na mama, kweli mtanipeleka shule? Unajua ukiuliza hivyo kama mzazi unasikia kukufa. Mtoto anakuuliza hivyo na ukweli ukiangalia huna pesa, haujui utafanya aje. Mpaka jamaa mwingine tulikuwa tunafanya na yeye kazi wakati ulikuwa anafanya kazi ya mkono. Huyo jamaa akanihurumia akaniambia, na pastor sini kuna kabaki kangu kuka hapo, mtoto alikuwa ameanza naye shule na kakakua kadogo kwa nyumba. Si nikusaidie ndio kijana aanzie shule nayo. Nikakaa chini nikajiuliza, mimi nilienda shule na karatasi ile ya black black na ingine ilikuwa is it green? Blue. Green. Ilikuwa imeandikwa, ilikuwa na imechorwa na makalenda hapa. Unakumbuka hizo makaratasi hizo paper bag? Sasa mimi nilisoma na hiyo. Haya, sasa nikakuja nikasonewa ka mfuko kengine kalikuwa kanashonwa na vitambaa. Nikashonewa hiyo kanawekwa kanini hapa. Yaani yako kamfuko kalikuwa hivi. Sasa unakuta kamewekwa hapa kakamba na hapa. Alafu hao kakamba ndio nawekanga hapa kwa shingo. Unakapitisha kwa shingo hivi, kanakuja hivi. Kama zile bags za wasichana hawa wa kisasa. Sasa nilikuwa na kabagi kama hako kameshonwa kamfuko hako. Sasa nikapiga hesabu nikasema, sasa mimi nilisoma na ile maisha. Na mimi nipeleke mtoto jameni na hiyo bagi ya kusaidiwa. Nikaenda nikaambia mama, hiyo naye hata kama ananisaidia yenyewe ni nashukuru Mungu, lakini hiyo siwezi. Wacha mtoto ataenda shule na bagi mpya. Na unajua hivyo ndivyo Mungu alifanya. Mimi nimekaa hivi, kukawa kuna kanisa inajengwa. Jamaa mmoja akanipigia simu akaniambia, kuna kazi iko hapa, unaweza kuja ufanye. Mimi nakwambia nilifanya hiyo kazi wiki mzima. Hiyo ndio kazi ilikuwa yangu ya kwanza kufanya kazi wiki mzima. Nilifanya kazi wiki mzima, sikosi. Hapo ndipo tulipata pesa. Mtoto akaenda shule. Na tangu hiyo siku mtoto wangu amefukuzwa shule siku moja peke yake hivi. Hajaifukuzwa tena. Maana niliambia Mungu ufanye njia. Kwa hivyo Mungu mpendo, hakuna kitu Mungu hawezi fanya. Ninapokuambia haya, sikwambii ili ujue kwamba Mungu amefanya nini, lakini nataka nikuonyeshe ya kwamba ako na uwezo wa kufanya hata kwako. Ako na uwezo wa kufanya hata kwako. Ako na uwezo wa kufanya kwako mpendo. Kama leo ninaweza vaa nguo na nibadilishe, kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu juu mbinguni na anajibu maombi. Believe the power of prayer. Tunapoenda kumalizia Philippians chapter number 4 verse number 6. Philippians chapter number 4 and verse number 6. Hapo ndipo nataka tumalizie ibada. Philippians. Wapendwa, wakati mwingine unaweza ukaomba ukaona kama Mungu ajibu, lakini kuna maombi ambayo Mungu anajibu ila anataka kwanza ukomae kufikia hiyo kiwango. Kuna maombi mengine huwezi jibiwa saa hiyo. Biblia inasema hivi verse number 6 Philippians. Inasema msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Msiwe na wasiwasi kwa jambo lolote lile. Kwa hivyo mpendwa, unapoomba mwambie Mungu mahitaji yako, na yeye anajibu maombi, na yeye anajibu yale ambayo unayohitaji. Yeye anajua kile unachokihitaji. Kama ni pesa anajua unahitaji. Kama ni school fees anajua unahitaji.
Kama ni mavazi anajua unahitaji. Kama ni afya anajua unahitaji. Kama ni kazi anajua unahitaji. Chochote unachokihitaji. Maandiko yanasema kwamba muombe na kwa shukrani. Kwa hivyo tuombe katika maombi ya shukrani. Tukimwambia Mungu naweza. Na imagine Mungu atajibu maombi. Mungu hujibu maombi mpendwa. I believe the power of prayer. Maximum Grace TV. One day it will be all over in the world. In the signet. Wacha saa hii haijafika kila mahali. Itakuwa all over. I believe God so. That station ni Mungu anafanya njia. Hata hatujui inalipwangu aje. But by the grace of prayer, Mungu anatumananga tu unakuta imelipwa. We pay that station. Na Mungu hufanya. Na leo tunaweza amua tukahubiri every day. Na ni kwa sababu ya neema tu Mungu tunamuomba. Kwa hivyo unapoomba, amini mpendo ya kwamba inawezekana. Amini maombi. Maandiko yanasema kwamba na mnapoomba basi muombe na msiwe na wasiwasi. Kwa hivyo hauhitaji kuwa na wasiwasi kwa sababu ya shule ya mtoto wako. Hauhitaji kuwa na wasiwasi juu ya nyumba yako. Hauhitaji kuwa na wasiwasi juu ya kukula kwako, juu ya mavazi yako, juu ya vile ndoa yako itakaa, vile wapi. Yaani hauhitaji kuwa na wasiwasi. You don't need to worry, my brother and my sister. But you need to believe the power of prayer. Naomba nimalizie hapo. But naacha nikikwambia hivi mpendwa, ya kwamba amini nguvu ya maombi. Believing the power of prayer. Basi naomba nimalizie hapo. Na zaidi ya yote, nakushukuru kwa sababu yako kupata muda wako kunisikiliza. Na uko hapo hujaokoka na unahisi kwamba unaweza kupenda kuokoka. Mpendwa, si ujiandaa hapo nikuombee wokovu. Si upeane maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo. Nini unaongojea? Huyu Yesu ni mzuri sana. Ukimpokea Yesu mpendwa, nilikufundisha hapa kila ambacho Mungu faida ambayo una ya wokovu. Basi muamini huyu Yesu, naye atafanyika mwokozi kwa maisha yako. Atakusaidia. Atakufungua. Wakati mtu hajaokoka anakuanga ana mateso mengi sana. Maana kila minyororo imemfunga, ya userati, ya wizi, ya ulevi, ya nini, hizo takataka zote. But when you surrender to him, my brother, my sister, you will be free. Utatoka katika hiyo ulevi, utatoka katika hiyo userati, utatoka katika hiyo mambo yote ya kila aina ambayo inakufinyilia. Hizo manyororo zote zimekufunga, zitakatika. Basi rudia maombi ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo unifanye kuwa mwanao. Njoo ndani yangu na ufanye makao ndani yangu. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nimeokoka na hata nakuamini. Sema amina. Basi nataka kuombea maji hapo leo. Leo nataka kufanya muujiza hapo nyumbani. Chukua maji hapo kwa glass ama kwa kikombe yako. Napoombea hii maji itafanya kazi hapo nyumbani kwako. Kila utamwamini Mungu, hivyo ndivyo itafanyika kwako. Nyorosha mikono yako ukielekeza kwenye screen tunapoomba na uamini. Wale mnasikiliza kupitia radio, basi shika hiyo radio ambayo mnatumia. Wale mnatazama kupitia runinga, nyosha mikono yako ukielekeza kwa screen. Wale mnatumia mtandao ya kijamii, fanya hivyo the same, na Bwana ataachilia hiyo neema. Umechukua maji yako, basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nanyorosha mkono huu katika skrini, Mungu wa rehema. Ninaachilia nguvu na uwezo na mamlaka uliyenipa Bwana kama mtumishi wako. Nimefundisha believing the power of prayer. Naamini Bwana katika maombi haya, Baba wa mbinguni, kuna mtu ambao utafungua kutoka kwa minyororo ya adui. Huyu ameokoka na mfungua kutoka kwa hiyo minyororo yote ya shetani aliyekuwa amemfunga.
Nyororo yote ya dhambi imwachilie Bwana katika jina la Yesu. Minyororo iliyokuwa imefunga Bwana Petro ilimwachilia. Hata sasa Bwana atangaza huyu naye alikuwa amefungwa na minyororo yote ya dhambi, hiyo minyororo imuondokee, yanguke katika jina la Yesu. Haya maji Bwana si maji tena, na yatakaza kwa damu ya Yesu. Naomba uwezo na mamlaka kwa hii maji, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ikapokee nguvu na uwezo na mamlaka, yakafungue wapendwa hawa Baba, katika jina la Yesu. Minyororo yote ikakatike, kila utawala wote Bwana uliokuwa umewafunga uachilie. Na achilia mamlaka ya uponyaji, ukombozi Baba, kila roho zote Baba zinaofunga watu wako sasa siweze kuachilia katika jina la Yesu. Wanaokunywa haya maji, walio wagonjwa wapone, walio tasa wakapata watoto, waliokuwa wamefungwa na discharge, waliokuwa Bwana spiritual wife, waliokuwa na spiritual husband, natangaza wanapokunywa haya maji, hiyo maroho iwaachilie katika jina la Yesu. Maroho ya umaskini, maroho ya madeni, maroho ya ufukara, maroho yote ya kila aina Bwana iliyo kinyume na watu hawa, natangaza iwaachilie in the name of Jesus. Kila vifungo zote za ukosi uachilie. Maagano yote ya kuzimu, Freemason, maagano ya devil worshippers, maagano ya Illuminati, maagano ya Masonic temple, maagano yote ya baharini, maagano yote ya marine spirit iwaachilie in the name of Jesus. Waganga na wachawi hawana mamlaka juu ya watu wako. Baba, ninafunga njia zote za adui, nafunga milango yote ya adui. Nabariki watu wako katika taifa hili la Kenya. Nabariki hata wote walio nje ya Kenya Baba, katika jina la Yesu. Naomba Kenya yetu Bwana ikawe huru. Maroho yote ya kutumia wanasiasa vibaya Bwana, vijana wetu Baba, ninakataa hiyo maroho katika jina la Yesu. Maroho yote ya kutumika vibaya nakataa hiyo roho Bwana, nafungua watu wako mawazo na akili Baba, wakafahamu ukweli katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza kwamba mwaka ujao utainua Bwana Jehova Jire Bwana viongozi wanaye kuogopa, viongozi ambaye watakaye kuheshimu, viongozi ambaye wataheshimu wananchi wao Baba, katika jina la Yesu. Na wale Bwana wanatoa watu makafara Baba, ninatangaza hawatapita katika jina la Yesu. Wanaotumia Bwana wa majeshi madhabahu ya kuzimu Baba kutawala, natangaza hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Nafunja hizo ngome, kila kafara zote Bwana wanaotoa hawatafaulu kwa jina la Yesu. Baba, ninatangaza Bwana mwaka ujao Baba, viongozi watakaye tawala ni wa viongozi wanaotokana na wewe katika jina la Yesu. Viongozi wote Bwana wanaotumika miungu Bwana, natangaza wakamatwa na moto katika jina la Yesu. Utekaji nyara natangaza ina mamlaka na ina uwezo katika jina la Yesu. Baba, kila ngome zote katika nchi yetu, umwaikaji wa damu ninatangaza ina mamlaka na ina uwezo Baba, katika jina la Yesu. Baba wetu unaweza na unainuliwa. Nabariki kila mmoja Bwana, kamchase na upya, kamchase na uwezo na mamlaka katika jina la Yesu. Bwana uinuliwe na hata utukuzwe. Naomba Bwana wa majeshi, yeyote aliyesikia neno hili na atakaye kuja kulisikia Bwana abarikiwe na akainuliwe na wewe. Kwa jina la Yesu naomba na hata na kuamini. Amen. Basi kunywa hiyo maji. Mimi nimekunywa yangu. Wewe umekunywa? Kama unaamini, lakini kama uamini usikunywe. Mungu aanze kukufungua. Mungu aanze kukuweka huru. Chochote ambacho kilikuwa kimekufinyilia, umekuwa huru kuanzia siku ya leo. No matter where you are, hata kama uko Kenya, hata kama uko nje ya Kenya, amini inawezekana. Amini inawezekana. Kama vile Mungu ananitumia na tabiri hata ukiwa nje ya Kenya, hivyo ndivyo Mungu ananitumia upone hapo ulipo. So long as you believe the power of prayer. Bwana awabariki. Bwana awainue. Ungependa kunifikia kwa namba ya simu, kupitia sadaka zako, kupitia prayer request yako. Unaweza kuwa unasikia ninakubariki. Unasema unataka kuwa pia wa baraka katika madhabahu haya kupitia sadaka yako. Basi namba ya kutoa sadaka ni 0746 10 61 63. 0746 10 61 63. Kwa wale ambao mko outside in Kenya, Use WhatsApp number +254 0717 35 85 79. Basi unapofanya hivyo, Bwana atakubariki. Na hizo namba zaidi ya yote nazipeana kwa sababu ya kutuma prayer request yako, maana kutoa sadaka ni hiari ya mtu, na pia unaweza kuwa uko hapo, kuna mambo ambayo unapitia, unahitaji ni kushauri kiroho, unahitaji tuombe pamoja na wewe, basi nifikie kwa hizo namba. Utakapopiga, mimi ndio nachukua simu hiyo, mimi ndio tutawasiliana na wewe na nitakuombea, na Mungu ataachilia neema na atakujibu maombi yako. Kuna kazi ambayo unaomba haijafunguliwa, nipigie tuombe na wewe. Ni nini ambacho kinakusumbua unasikia Mungu akutendee? Basi nipigie tuombe na wewe na Mungu atakutendea. Naamini nguvu ya maombi. Naamini kwa sababu amenitendea, hata wewe anaweza akakutendea. Basi Mungu akubariki. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki na ibada hizi, basi nashukuru sana na Mungu awabariki. Bande ule wa pili kwa studio, Bwana wa majeshi awabariki kwa kuhakikisha kwamba tuko hewani na kwa njia nzuri na kwa njia ya baraka. Bwana awabariki na Bwana awainue. Mungu awatende mambo makubwa. Wale wote mlikuwa kwa vyombo, mmeweza kufanya kazi nzuri, Bwana awabariki na Bwana awatende mema. Kwa hivyo zaidi ya yote, Mungu awabariki na Mungu awainue. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Bwana awabariki na tukutane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Muwe na wakati mzuri. Neema ya Mungu itoshe. So long, so long, so long. So long, so long, so long.